Thamani na hadhi ya dabi zimekamilika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, tukishuhudia timu za Young Africans Sports Club na Simba Sports Club zikitoka sare ya bao 1. Tuko na makocha na moja kwa moja tutakwenda kuanza na kocha Juma Mgunda. Inawezekana si matokeo mabaya, lakini inawezekana ikawa ni tofauti na malengo. Wapi palikwenda vizuri na wapi hapakuwa sawa? Karibu sana mwalimu, zungumza na wanahabari.
Asante sana. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Tumecheza mechi yetu salama, tumemaliza salama, alhamdulillah. Matokeo kila mmoja ameyaona. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Mechi imekwisha salama, tumejaribu kupambana kadri ya uwezo wetu kutafuta matokeo, lakini mwisho wa yote dakika 90 zimeamua. Kwa hiyo kuna mazuri ambayo yameonekana mle ndani na kuna mapungufu. Kwa hiyo yale mazuri tutakwenda kuyaendeleza yawe mazuri zaidi, ili kuhakikisha kwamba katika mechi zijazo tunafanya vizuri, na yale mapungufu tutaenda kuyafanyia kazi, kama si kuyaondoa kwa kuyaondoa yote, basi kuyapunguza kwa asilimia kubwa, ili michezo inayoendelea tuweze kufanya vizuri. Hili lilikuwa kubwa katika mchezo wetu hapa.
Asante sana mwalimu, na anakaribisha natoa nafasi tatu kwa.
Endelea tuweze kufanya vizuri. Hili lilikuwa kubwa katika mchezo wetu hapa
Asante sana mwalimu, na anakaribisha natoa nafasi tatu kwa.
yenye ushindani, kwa sababu automatic mechi hizi mbili, timu zikicheza hizi mbili, kuna ushindani ambao automatically upo. Kwa hiyo ulikuwepo, ilikuwa mechi ya kiushindani. Niliongea na mwenzangu jana, nilikuwa namwambia, nikamtania kwamba kesho boli itembee, na yeye akasema boli itatembea. Kulikuwa kuna ushindani, lakini kubwa ni kwamba kuhusu Kanuti hamwezi amini. Hivi mpaka nakwambia sasa hivi ana drip. Alipata homa ya ghafla, alipata hizi tonsils zikamletea homa kali sana. Yaani huwezi amini. Jana usiku tumejaribu kuhangaika, sasa hivi hali yake imetulia, lakini mpaka sasa hivi bado yuko kambini, hawezi kutoka na hali yake sio nzuri sana. Kwa hiyo kukosekana kwa Kanuti ni kwamba jana alipata maradhi, alipata tonsils zikamletea homa, ndio imepelekea hata leo asiwepo kwenye kikosi. Hiyo ndio sababu kubwa. Kingine ni kwamba kama nilivyosema awali, namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeshakwisha. Nakubaliana na matokeo kwa sababu tayari matokeo yameshatokea. Kikubwa amejipanga na mchezo ujao.
Asante mwalimu Mgunda.
Asante kwa swali lako, lakini mwisho wa yote nitarudi pale pale. Matokeo yote yanayotokea katika mchezo wa mpira, especially mchezo wetu sisi wa mpira wa miguu, kuna kushinda, kuna kupoteza na kutoka sare. Tulijitahidi kadri ya uwezo wetu ili kuhakikisha kwamba tunaushinda mchezo huu. Tulitengeneza nafasi nyingi, lakini kama nilivyosema, katika mchezo wa mpira kuna mazuri na kuna mapungufu. Kwa hiyo sehemu ya mapungufu ndio hayo ambayo tunaenda kuyafanyia kazi ili tuone kabisa kwamba michezo inayokuja mbele yetu tunapunguza yale mapungufu kwa kiasi kikubwa, ili kuhakikisha kwamba michezo yetu iko mbele yetu tunafanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Za thamani na hadhi ya dabi zimekamilika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, tukishuhudia timu za Young Africans Sports Club na Simba Sports Club zikitoka sare ya bao 1. Tuko na makocha na moja kwa moja tutakwenda kuanza na kocha Juma Mgunda. Inawezekana si matokeo mabaya, lakini inawezekana ikawa ni tofauti na malengo. Wapi palikwenda vizuri na wapi hapakuwa sawa? Karibu sana mwalimu, zungumza na wanahabari.
Asante sana. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Tumecheza mechi yetu salama, tumemaliza salama, alhamdulillah. Matokeo kila mmoja ameyaona. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Mechi imekwisha salama, tumejaribu kupambana kadri ya uwezo wetu kutafuta matokeo, lakini mwisho wa yote dakika 90 zimeamua. Kwa hiyo kuna mazuri ambayo yameonekana mle ndani na kuna mapungufu. Kwa hiyo yale mazuri tutakwenda kuyaendeleza yawe mazuri zaidi, ili kuhakikisha kwamba katika mechi zijazo tunafanya vizuri, na yale mapungufu tutaenda kuyafanyia kazi, kama si kuyaondoa kwa kuyaondoa yote, basi kuyapunguza kwa asilimia kubwa, ili michezo inayoendelea tuweze kufanya vizuri. Hili lilikuwa kubwa katika mchezo wetu hapa.
Asante sana mwalimu, na anakaribisha za thamani na hadhi ya dabi zimekamilika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, tukishuhudia timu za Young Africans Sports Club na Simba Sports Club zikitoka sare ya bao 1. Tuko na makocha na moja kwa moja tutakwenda kuanza na kocha Juma Mgunda. Inawezekana si matokeo mabaya, lakini inawezekana ikawa ni tofauti na malengo. Wapi palikwenda vizuri na wapi hapakuwa sawa? Karibu sana mwalimu, zungumza na wanahabari.
Asante sana. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Tumecheza mechi yetu salama, tumemaliza salama, alhamdulillah. Matokeo kila mmoja ameyaona. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Mechi imekwisha salama, tumejaribu kupambana kadri ya uwezo wetu kutafuta matokeo, lakini mwisho wa yote dakika 90 zimeamua. Kwa hiyo kuna mazuri ambayo yameonekana mle ndani na kuna mapungufu. Kwa hiyo yale mazuri tutakwenda kuyaendeleza yawe mazuri zaidi, ili kuhakikisha kwamba katika mechi zijazo tunafanya vizuri, na yale mapungufu tutaenda kuyafanyia kazi. Kama si kuyaondoa kwa kuyaondoa yote, basi kuyapunguza kwa asilimia kubwa, ili michezo inayoendelea tuweze kufanya vizuri. Hili lilikuwa kubwa katika mchezo wetu hapa.
Asante sana mwalimu, na anakaribisha natoa nafasi tatu kwa za thamani na hadhi ya dabi zimekamilika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, tukishuhudia timu za Young Africans Sports Club na Simba Sports Club zikitoka sare ya bao 1. Tuko na makocha na moja kwa moja tutakwenda kuanza na kocha Juma Mgunda. Inawezekana si matokeo mabaya, lakini inawezekana ikawa ni tofauti na malengo. Wapi palikwenda vizuri na wapi hapakuwa sawa? Karibu sana mwalimu, zungumza na wanahabari.
Asante sana. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Tumecheza mechi yetu salama, tumemaliza salama, alhamdulillah. Matokeo kila mmoja ameyaona. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Mechi imekwisha salama, tumejaribu kupambana kadri ya uwezo wetu kutafuta matokeo, lakini mwisho wa yote dakika 90 zimeamua. Kwa hiyo kuna mazuri ambayo yameonekana mle ndani na kuna mapungufu. Kwa hiyo yale mazuri tutakwenda kuyaendeleza yawe mazuri zaidi, ili kuhakikisha kwamba katika mechi zijazo tunafanya vizuri, na yale mapungufu tutaenda kuyafanyia kazi. Kama si kuyaondoa kwa kuyaondoa yote, basi kuyapunguza kwa asilimia kubwa, ili michezo inayoendelea tuweze kufanya vizuri. Hili lilikuwa kubwa katika mchezo wetu hapa.
Asante sana mwalimu, na anakaribisha natoa nafasi tatu kwa za thamani na hadhi ya dabi zimekamilika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, tukishuhudia timu za Young Africans Sports Club na Simba Sports Club zikitoka sare ya bao 1. Tuko na makocha na moja kwa moja tutakwenda kuanza na kocha Juma Mgunda. Inawezekana si matokeo mabaya, lakini inawezekana ikawa ni tofauti na malengo. Wapi palikwenda vizuri na wapi hapakuwa sawa? Karibu sana mwalimu, zungumza na wanahabari.
Asante sana. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Tumecheza mechi yetu salama, tumemaliza salama, alhamdulillah. Matokeo kila mmoja ameyaona. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Mechi imekwisha salama, tumejaribu kupambana kadri ya uwezo wetu kutafuta matokeo, lakini mwisho wa yote dakika 90 zimeamua. Kwa hiyo kuna mazuri ambayo yameonekana mle ndani na kuna mapungufu. Kwa hiyo yale mazuri tutakwenda kuyaendeleza yawe mazuri zaidi, ili kuhakikisha kwamba katika mechi zijazo tunafanya vizuri, na yale mapungufu tutaenda kuyafanyia kazi. Kama si kuyaondoa kwa kuyaondoa yote, basi kuyapunguza kwa asilimia kubwa, ili michezo inayoendelea tuweze kufanya vizuri. Hili lilikuwa kubwa katika mchezo wetu hapa.
Asante sana mwalimu.